Kusini Unguja umeanza kutekeleza kwa vitendo hotuba ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi aliyoitoa wakati akizindua Baraza la 10 la Wawakilishi kwa kuanza shughuli za usafi katika maeneo mbalimbali ya kijamii ikiwemo katika masoko na vituo vya afya mkoani humo. Akizungumza mara baada ya zoezi hilo, mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Bwana Ayubu Mohamed Mahmud amesema swala la usafi lina umuhimu wa kipekee katika kufikia uchumi wa bluu. Amesema ili kufikia azma hiyo ipo haja ya kuweka hali ya usafi katika maeneo ya biashara, taasisi za serikali na binafsi pamoja na maeneo ya utalii. Hivyo amewataka viongozi kuanzia ngazi ya wilaya hadi shehia kushajihisha na kuwasimamia wananchi katika kuhakikisha wanaitumia siku ya Jumamosi ya kila wiki kwa kufanya usafi katika maeneo yao ili kuona yanakuwa katika haiba nzuri na ya kuvutia.
Wote kwa pamoja tukapeana majukumu ya kutekeleza yale ambayo Mheshimiwa Rais ameyasema, ili baadaye sasa tuje tuweze kufanya tathmini ya hali halisi ya utekelezaji wa maagizo ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo kazi inayoendelea sasa ni ya utekelezaji. Na kwenye hili la usafi tukaagiza kwamba kuanzia leo tarehe 14 kila wilaya itenge eneo mahsusi ambalo litakuwa ni la uzinduzi kwa ajili ya kubainisha au kuanza kuashiria utekelezaji wa maagizo ya Mheshimiwa Rais. Nimeanza asubuhi ya leo katika wilaya ya Kusini Unguja, na nilianza katika eneo la Kitogani ambao wamelichagua kuwa ndio eneo tutakaloanzia. Na kwa hapa wilaya ya Kati tumekuja kuanza katika eneo la Uzini ambapo kuna kituo cha afya lakini pia kuna skuli jirani yake. Zote hizo ni maeneo ya jamii. Lakini pia tusisahau tunayo maeneo ya vivutio vya utalii na tunayo maeneo ya fukwe za utalii. Tusisahau nako huko kwenda kuongeza nguvu ili kusudi tuweze kuhakikisha kwamba ile dhana ya uchumi wa buluu katika ngazi yetu ya wilaya, ya mkoa, halmashauri na shehia tunaitekeleza kwa kuwahakikishia wananchi na wageni mazingira rafiki ya kuja kufanya shughuli yao hiyo. Kwa hiyo kazi hii tuliyoianza leo itakuwa ni kazi endelevu, na kwa msingi huo nizitake sasa taasisi zote za serikali na za binafsi zilizoko mkoa wa Kusini Unguja waifanye siku ya Jumamosi kuwa ni siku ya usafi, na kila wakiamka Jumamosi wajipangie kwamba ni siku ambayo kutakuwa na usafi.
Kwa upande wao, wakuu wa wilaya ya Kati na Kusini Bi Hamida Musa Khamisi na Bwana Idrisa Kitwana Mustafa wameahidi kusimamia zoezi hilo na kuhakikisha kuwa endelevu kwa kufanya ukaguzi katika maeneo tofauti kila siku ya Jumamosi ili kubaini wale ambao watakaidi agizo hilo.
Kwa hiyo tunakushukuru kwanza kwa msisitizo wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, na ulitutaka tuanze kwa vitendo Jumamosi ya leo, kila wilaya kwa eneo moja watakalolichagua, lakini na baadaye tuendelee kwa utaratibu huu kwa kila shehia, kila wiki na kila mwezi. Lakini tunakuahidi kwamba utaratibu huu utaendelea katika maeneo mengine kama ulivyotuelekeza na kama ilivyotoka maelekezo kutoka kwa Mheshimiwa Rais.
Kwa hiyo nadhani kufanya usafi kwenye eneo hili na kutuzindulia mkuu wetu wa mkoa jambo hili hapa linaonyesha dhahiri kwamba sasa tunaanza kuitikia kwa vitendo ile hotuba ambayo imeitwa golden speech, tumeanza kuifanyia kazi hapa.
Nao wananchi walioshiriki katika zoezi hilo wamesema hatua iliyochukuliwa na uongozi wa mkoa huo itasaidia kupunguza au kuondosha kabisa hali ya uchafu, jambo ambalo litasaidia kuepukana na magonjwa mbalimbali ikiwemo ya mlipuko.
Na kwa sababu hiyo basi tumeona sisi kama vijana, kama wananchi, kama jumuiya, sisi tupo tumeungana kama ni jumuiya ambayo tumejiita jina la Tuijenge Zanzibar. Tumeona tuungane sambamba na uongozi mzima wa mkoa wa Kusini kwa ajili ya kuazimisha au kuanza kwa vitendo kwa hatua za mwanzo katika yale masuala ambayo yamezungumzwa katika hotuba ya ufunguzi wa Baraza la Wawakilishi. Na moja kati ya hayo yalikuwa ni masuala ya usafi. Tumefika hapa kwa ajili ya kuunga mkono zoezi la ufanyaji usafi, na tunaamini kwamba hili halitaishia hapa. Tutaungana na mkoa, lakini na yule yote ambaye yuko tayari kutekeleza kwa vitendo yale ambayo imetajwa na kutolewa kama ni dira na mwelekeo wa serikali ya awamu ya 8.
Zoezi ni zuri sana na limependeza kwa sababu sasa hivi tuko pazuri, panapendeza. Hasa kwa vile ni center ya sehemu mbalimbali, ukiangalia Kizimkazi, Makunduchi, Paje, Jambiani, na tumelipokea kwa mikono miwili na tutaliendeleza ili kukuza hali ya usafi na kuzuia maradhi.
Nikiripoti ni mimi Sadam Seif kutoka Zanzibar Cable TV Media.